Na mtazamaji, habari za hivi punde ni ya kwamba Mheshimiwa Rais William Ruto pamoja na naibu wake ambaye ni Bwana Rigathi Gachagua huenda wako na njama fiche iliyoko kati yao pamoja na kiongozi mkuu wa chama cha Orange Democratic Movement Mheshimiwa Raila Amolo Odinga akiwa kiongozi mkuu wa muungano wa Azimio la Umoja. Sote tunafahamu kwamba Mheshimiwa Rais William Ruto aliweza kuwasilisha ombi kwa Mheshimiwa Raila Amolo Odinga na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga aliweza kulikubali ombi hilo, ila ifahamike wazi hapo awali ya kwamba Mheshimiwa Raila Amolo Odinga aliweza kuweka wazi ya kwamba idadi kubwa ya watu wanadhania ya kwamba huenda angependa kuwa na handshake, ila aliweza kubaini ya kwamba hataweza kuwa na handshake na Mheshimiwa Rais William Ruto ama serikali ya Kenya Kwanza kwa ujumla. Pia sote tunafahamu kwamba naibu wa rais Bwana Rigathi Gachagua aliweza kuweka wazi ya kwamba katika serikali yao ya Kenya Kwanza hawataweza kumkaribisha mpinzani wao mkuu ambaye ni Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Pia kauli hiyo Mheshimiwa Rais William Ruto aliweza kuthibitisha, ila habari za hivi punde ambazo zimeweza kujiri kwa kweli zimeweza kuzua gumzo katika mitandao ya kijamii na zimeweza kuacha idadi kubwa ya Wakenya vinywa wazi. Ila kabla nikufahamishe zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Asante. Na mtazamaji, kutokana na chanzo cha habari cha kuaminika kimeweza kubaini ya kwamba dhumuni ama sababu kuu ya Mheshimiwa Rais William Ruto kukubali wito wa Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kuwa na mazungumzo, imeweza kubainiwa ya kwamba wangependa waweze kuwa na mchakato wa kubadilisha katiba ya taifa hili la Kenya. Pia ataweza kujibu dhumuni la Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kubadilisha viongozi ambao wanaochaguliwa kuongoza uchaguzi ujao katika taifa hili la Kenya Agosti mwaka 2027. Je, mtazamaji, maoni yako ni yapi kuhusu ombi ambalo Mheshimiwa Raila Amolo Odinga aliweza kuahidiwa na serikali ya Kenya Kwanza wataweza kulitimiza? Je, endapo hawataweza kulitimiza, hivyo basi itaweza kumlazimu Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kurudi kwa maandamano kwa mara nyingine? Ningependa uweze kusubscribe pia drop maoni yako katika sehemu ya comment section below this video. Majina yangu CM Media, bye bye until the next video.